Kila mwanadamu ana ndoto na malengo katika maisha. Kwa mfano mimi hapa, ndoto yangu ni kuona unaifurahia runinga ya Shabiki na kuifanya runinga nambari moja kwako na marafiki. Nia yangu ni kukuridhisha hewe mtazamaji wangu na kukupa simulizi zinazokusisimua. Hivyo basi, alika marafiki wajiunge nasi hapa ndani ya runinga ya Shabiki na utasaidia ndoto yangu kutimia. Lakini kwa wanariadha, ndoto yao ni kuwa shupavu, weledi na kulimbikwa sifa kama gwiji Eliud Kipchoge. Lakini je, wamfahamu vyema? Unatazama runinga ya Shabiki na msimulizi ni Morris Kimathi Jr. Hii ni runinga yako. Eliud Kipchoge ni mwanariadha wa masafa marefu, gwiji, shujaa, nembo ya umoja na fahari ya Kenya. Alizaliwa tarehe 5 Novemba mwaka 1984 katika kijiji cha Kapsisiywa, kaunti ya Nandi. Akasomea shule ya Kaptel ambapo alikimbia kilomita 3.2. Akalelewa na mamake mzazi, kwani babake alimuona tu kwenye picha. Hata hivyo, Kipchoge ni mtu wa familia, ana watoto watatu na mke mmoja. Kipchoge alijiunga na riadha mara ya kwanza mwaka 2002 katika mashindano ya IAAF alipoibuka mshindi na kupata medali ya dhahabu. Kwa ujana wake, Kipchoge aliseti rekodi na kushinda riadha katika vyeo mbalimbali, lakini aliingia katika kumbukumbu za riadha mwaka 2003 katika mbio za mita 5000 za ulimwengu zilizofanyika Paris, Ufaransa. Katika mashindano hayo, Kipchoge alimpiku kigogo wakati huo Ben Dover na mwenzake Hicham El Guerrouj. Kipchoge aliendelea kushiriki riadha katika mbio za masafa mafupi mpaka mwaka 2013 alipojiunga na mbio za masafa marefu zilizofanyika mjini Hamburg, Ujerumani. Aliibuka mshindi na mwaka uliofuata akajinyakulia medali yake ya kwanza katika mbio za ulimwengu zilizofanyika Chicago, Marekani. Eliud Kipchoge aliandika jina lake na wino usiofutika katika historia ya riadha baada ya kushinda mbio hizi kwa mara 5 mfululizo kutoka mwaka 2014 mpaka mwaka wa 2019. Katika mashindano ya masafa marefu ya dunia 17 aliyoshiriki, Kipchoge alinyakua ushindi mara 15 akipoteza mara 2 katika mwaka wa 2013 na mwaka wa 2020 alipomaliza wa pili na wa nne mtawalia. Kipchoge ni nembo ya bidii na matumaini. Anaamini kuwa mwanadamu akijituma kwa hari na ukakamavu ana uwezo wa kufika kilele cha kitu chochote anachokifanya. Ndiposa mwaka 2019 aliamua kuvunja rekodi ya dunia kwa kukimbia mbio za masafa marefu chini ya masaa 2. Mashindano haya yaliitwa Ineos Challenge, na kwa kweli Kipchoge aliseti rekodi kwa kumaliza mbio hizo kwa lisali 1 dakika 59 na sekunde 40. Ikawa rekodi katika historia ya riadha na kutiwa katika kitabu cha kumbukumbu za dunia, yani Guinness Book of Records. Tarehe 25 Septemba mwaka 2022 katika riadha ya Berlin, Kipchoge akavunja rekodi aliyoiseti mwaka 2018 baada ya kukimbia kwa masaa 2 dakika 1 na sekunde 9. Kwa kushinda mbio hizi, Kipchoge alipokea shilingi milioni 2.7, shilingi milioni 4.1 kwa kuvunja rekodi aliyoiseti mwaka 2018 na milioni 6.4 kwa kuseti rekodi mpya katika mbio za masafa marefu. Kwa jumla, alipokea shilingi milioni 13.6. Kulingana na utafiti wa Sports Brief, Eliud Kipchoge ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 3 ambazo ni takriban shilingi milioni 361.9 za Kenya. Kipchoge atabaki kuwa gwiji, shujaa na fahari ya Kenya na Afrika nzima katika historia ya riadha. Na kwa kweli ameonyesha ukitia bidii na kujikakamua kwa hari na ukakamavu utatimiza ndoto zako. Ni matumaini yangu kuwa hewe mtazamaji wangu utatia bidii ili kuyatimiza maono na ndoto zako.
Kwa simulizi zaidi, jiunge na runinga ya Shabiki. Hii ni runinga yako.